Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Adela Mwagama, natokea Iringa. Nadhani sio mgeni sana, mnanikumbuka nishaikuja na binti yangu mahali hapa. Na bado na mimi najiita ni mtoto wa Nabii Sanga kwa sababu mambo anayonitendea Mungu ni makubwa kupitia yeye. Kifupi, nilikuwa naishi Iringa lakini nimeikimbia nyumba yangu kutokana na vita vigumu. Nikasema Mungu, naomba unionyeshe sehemu ya kuishi. Mungu namshukuru, nimekuja nimepanga Kibaha, nimeacha nyumba yangu kwa mateso niliyokuwa nayapitia. Lakini toka nimehama, nakumbuka ninahamia tu nikasikia kuna nani Kibaha, kuna deliverance Kibaha. Nikasema Mungu nakushukuru, yamkini umenitoa kule ili nije kupona. Nilikwenda Kibaha. Na nilipokuwa naenda Kibaha, yani nimepitia magumu kwamba nilikuwa na bleed mimi kila inavyoitwa leo. Navaa peji haitoshi. Mitandio sasa nilikuwa navaa mitandio ya madila. Hata sikio naenda Kibaha nimevaa mitandio ya dila, nimevaa na peji, lakini bado nasema Mungu wewe wajua leo naenda kupona. Mungu wa mahali pale sio wa mchezo. Hamwezi amini, toka siku ile mpaka sasa ninavyosema sijawahi ona, ni mara moja kwa mwezi.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Jehova. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Sema Jehova is mighty to save. Jehova is mighty to save. Haleluya. Kwa hiyo mama, hiyo shida ilikaa kwa muda gani mpaka ulipokutana na Yesu Kristo akakuponya?
Nakumbuka kama sio miaka 3 ni 4. Yaani nilikuwa navumilia tu, mume wangu ananiambia kwani wewe una shida gani? Naambia mimi hata sijui. Mume wangu mimi ni dereva. Kila akirudi, wewe bado tu, naambia bado ndio kwanza hivi zimeanza jana. Wewe mwanamke, Naambia nifanyaje sasa, mimi sijatumia madawa ya uzazi wa mpango wala sijafanya nini, hii hali imenikuta. Basi nikaendelea, lakini Mungu namshukuru.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kupitia na hizi brochure hizi, nilikuwa na mtindo wa kusoma. Nikiamka asubuhi kwanza brochure, sijalala brochure. Zikaanza vita sasa mle ndani. Vita za ajabu, hata nikielezea hapa naelezea mpaka kesho. Lakini bado nasema namshukuru Mungu. Wiki iliyopita mume wangu ule pale
Yeah, haleluya. Haleluya, haleluya. Mama pita mbele tu moja kwa moja, karibu huko mbele. Karibu huko mbele, karibu huko mbele. Yale aliyotenda Yesu kwenye familia yako ni makubwa mno. Yuko wapi? Anaitwa nani? Asogea hapa mbele tupate kumfahamu.
anaitwa Gerald Mtei.
Gerald Mtei, karibu sana. Karibu, karibu. Karibu. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Karibu sana, karibu sana. Tunaomba usogee hapa mbele baba kidogo ili uweze kutusaidia kile ambacho Mungu amefanya kwa mke wako. Karibu sana. Kanisa, mpigie Yesu makofi wakati baba anapita mahali hapa.
Sasa hiyo wiki iliyopita kuna kama mwezi niliota, ni usiku nimelala, nimeota naona mume wangu anaendesha gari kubwa. Sasa katika lile gari naona chini kuna nyoka mkubwa alafu gari liko juu. Nikasema huyu hii gari vipi? Basi nikaamka nikamshukuru Mungu. Nilipomshukuru Mungu asubuhi kumekucha nikampigia simu. Vipi baba Livyo? Akasema safi. Mbona unajibu kiunyonge? Akasema hamna bwana. Nitakuja nikusimulie nikirudi. Kweli alipofika akanisimulia akasema mke wangu Nimefika Iringa nikachukue gari. Nilipofika pale, ile nimefika tu gereji, naliona geti ili hapa, nikaingia. Nilipoingia nikakuta magari tu mengine, afu ghafla nikakuta macho hayaoni, yani nimekuwa kipofu kwamba sioni. Nikasema kwani kimenikuta nini? Akatafuta gari hakuiona, akarudi. Ila anatoka getini, ageuka hivi anaona gari hiyo nyuma. Sasa nikarudi. Nilivyorudi nikasimama tu pembeni, nikaigamia gari. Nyuma yake kuna gari ambayo ni bosi huyo huyo, ikawa ina nyoka ndani. Bonge nyoka ndani pale kwenye sijui wanaita kwenye nini, kwenye ile steering ya kuendesha sasa kwenye kioo. Akasema huyu gari, huyu nyoka katoka wapi? Afu tayari ameshakaa kumfanya nini? Kumgonga. Sasa ngoja nichukue mti ili nimtoe anguke chini. Alipoinama arudi, yule nyoka akapotelea kwenye gari. Kuangalia huku na huku hakumuona, huku na huku hakumuona. Basi toka hapo zikaanza vita, mume wangu kazini akipata leo akiambiwa nenda kapakilishe gari inakata mara bearing, mara gari sijui inaselele, yani mambo ya ajabu ajabu. Nikamwambia bwana, hiyo kazi Mungu tayari ameshakuonesha hiyo kazi sio nzuri, iache. Hebu mwambie Mungu atakupa kazi nzuri. Lakini wanaume ni wabishi. Mimi ninapokuwa nawaambia mimi mwenzio naomba, Mungu ananiletea, ananiletea. Ah bwana, nawe mama Livi kaambia haya, tuendelee. Tumeenda kule, vita vinaanza vya ajabu ajabu. Akapumzishwa kazi, kapata kazi nyingine. Siku mbili tatu anasema Malivi, mwenzio kwenye hii gari nimekuta kunguni wa ajabu. Nikamwambia nilikwambia, hebu kaa tusikilize sauti ya Mungu. Kama Mungu yupo atakupa kazi. Mungu wetu sisi sio kiziwi.
Haleluya.
Mungu wetu sisi anasikia. Tumeenda siku tena akampa gari bovu kwamba afie wapi? Njiani. Lakini anaambia mama Livi, matrafiki wananiambia gari naenda nayo wapi itaniua. Nikamwambia iache, acha hapo hapo, mwambie bosi bwana hii gari nifanye nini imenishinda. Lakini mwanaume ni mbishi. Kapambana nayo mpaka kafika Dar, kashusha mzigo, karudisha Iringa. Sasa siku ya siku sasa wakamtega huku kote, tunapiga mke wake sana anajifanya naomba. Ngoja sasa. Sasa hivi tumpe hii gari aliyoiona nyoka. Wamempa ile gari. Bwana nenda kapakie mzigo uende Mwanza. Akasema sawa. Mzima haumwi. Kitendo cha kuingia tu kwenye ile gari, kafika shamba, kapakilisha, njiani kitu kikabana. Anaambia Malipo naumwa. Namwambia nini? Akasema mimi sielewi. Nikamwambia nenda hospitali. Kaenda hospitali, cheki malaria hamna. Cheki typhoid hamna. Cheki si corona hamna. Nini unaumwa? Akasema mimi sijui. Nikamwambia haina shida, hebu tumuombe Mungu. Mungu wetu anasikia.
Amen.
Nikaingia kufunga. Mimi huwa nafunga hata siku 40 nafunga. Yaani huwa nafunga. Nikamwambia mimi nitafunga, nataka nione nijidhihirishe. Siku hiyo nimefunga usiku nimelala namuona bosi wake. Hasa naona tunapishana, namsalimia ananikazia macho makali. Nikastuka usingizini, nikasema hapa kuna kitu. Nikajaribu kuwa nampigia simu nimuulize bosi, nasikia huyo anaumwa, simu yangu afanye nini? Haipokei. Mungu huyu, Mungu wetu wa ajabu sana. Ikatokea kama yani nisema ni kama alitaka niende nikamfuate huyu. Msiba, nikaenda kuzika. Namkuta anaumwa amelala. Nikamwambia nini? Akasema mimi bado naumwa, nimeshatumia dozi mbili siponi. Nikamwambia basi mimi nazika, tunaondoka wote. Mguu wangu mguu wako. Akasema bwana mimi nabaki. Nikamwambia tunaenda. Ubishi ubishi. Nikamwambia basi kama vipi mimi nabaki, nikuuguze nione mwisho wake. Basi akasema basi mke wangu wewe tangulia, mimi nakuja na gari la usiku, napanda lori, sina hela mama Live. Nikamwambia haina shida, mimi naenda, ila ninataka ufike nyumbani. Uwezi amini amefika huyu baba ana hali mbaya ya ajabu. Kwanza hata aliposimama hapa anasema ni Mungu. Amefika ana hali mbaya mbaya mbaya. Nikamwambia lala, nikampikia uji, kanywa chai, yaani kila kitu kinaenda, lakini anasema Malivo mimi sijielewi. Nikamwambia Mungu wetu sio kiziwi. Mimi nimechukua brochure nasoma, namwekea brochure anatupa. Nikimwekea sticker anatupa, hataki. Nikamwambia wewe, najua sio wewe ila kuna kitu kinachokutesa. Basi tumeenda. Jumanne akaanza hali mbaya, nikamwambia twende hospitali. Tumeenda hospitali moja iko hapa Kibaha. Kufika pale wakaniambia walipomuona ile hali wakasema huyu anaondoka sio muda. Ambulance mama, tunapolipia ambulance tumkimbize haraka haraka nani wapi Tumbi? Nikasema sawa. Kwani daktari umeona nini? Akasema huyu aende Tumbi. Pale pale kwanza akaanza kumwekea ile oxygen apumue, hawezi, yani yuko stage za mwisho. Wakanipeleka Tumbi, namwambia Mungu, Mungu wa Nabii Sanga ulionikausha tumbo langu ndio utakayemponya huyu mwanaume, ndio utakayemuinua hapo kitandani. Tumeenda Tumbi, sina hata 100. Dawa wanazomchoma huyu baba moja 30,000, nyingine 20,000, sina hata 100. Nikasema Mungu, naomba unionekanie. Kwa Namna yako ili huyu baba apone. Lakini naendelea kusoma brochure. Mimi sina brochure mpya, ni hizi tu ninazo. Nilikuwa napambana nazo za zamani. Hizi mpya si nikasema Mungu huyu huyu wa Nabii Sanga yuko humu bado. Nakataa. Siku ya siku nikasema Mungu, nikakuta tu sauti, hebu piga simu. Nikapiga simu kwa mhudumu. Nikamwambia mhudumu, samahani, Shalom. Akasema Shalom. Nani? Nikamwelekeza. Akasema na mgonjwa yuko ICU. Anaitwa nani? Nikamwambia Gerard Mtei. Akasema anaweza kuongea? Nikasema kwa tabu sana. Hawezi. Akasema hebu tuombe. Akaomba, akaomba siku ya kwanza, siku ya pili kaomba. Siku ya tatu akanambia, akamuombea yeye mwenyewe kwa kinywa chake mpaka akaamua kukata shauri pale. Kukubali kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yake.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Haleluya.
Basi akaendelea maombi, akamwambia nakupa siku 3 utatoka udini. Utaacha hiyo oxygen utapumua mwenyewe. Mungu sio kiziwi. Mungu wetu ana nguvu. Haijalishi uko wapi. Imani yangu mimi nilisema mume wangu ataamka. Siku aliyosema baba, na kweli mume wangu alitolewa jioni saa 12 nikaambiwa mrudi nyumbani.
Haleluya kanisa, ongeza makofi kwa Jehova. Kama unaamini kwenye matendo ya miujiza, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo mama, baada tu ya maombi ukaambiwa baada ya siku 3 atasimama tena, akatolewa siku hiyo hiyo.
Ndio. Ndio, ilikuwa jioni tunarudi nyumbani.
Haleluya. Haleluya.
Nikaendelea kumpigia simu, sikuchoka, na yeye Mungu tu akawa ananipigia, ananiuliza mgonjwa vipi, namwambia. Lakini baada ya siku 2 tulivyorudi nyumbani kesho yake akabanwa na haja ya ajabu. Yaani mtu anakufa hivi unamuona, jasho linamtitima, mwanaume analia, anagaragara nyumba yote ya kwake. Nikamwambia nini? Akasema Mama Livo, mimi nakufa. Nikamwambia hufi kwa jina la Yesu. Ninapiga tena simu. Ninaamini Mungu wa Nabii Sanga ana nguvu, utakwenda chuoni. Jamani, huyu baba aseme mwenyewe. Na aseme mwenyewe.
Haleluya. Hebu umpatie baba yetu maiki atuambie kwanza. Baba, Mungu anakupenda sana, amekutoa mautini na amekupa uhai tena. Tuambie kwamba hali yako kwanza ilikuwaje na maombi yalivyoendelea, Mungu amekutendea nini? Karibu sana.
Shalom mwana wa Mungu. Kwa kweli Mungu amenitendea mambo mengi. Ndio mara yangu ya kwanza kufika katika madhabahu ya mtumishi Sanga. Nikaa nimekaa kwenye oksijeni hapo kama siku ilikuwa Jumatatu mpaka Ijumaa juzi nadhani. Ndio nimetoka kwenye oksijeni. Nikasema leo hii nije nishuhudie mbele yenu kwamba Mungu amenitendea makubwa.
Kanisa, muongezee Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Asante baba, tunashukuru kwa ajili ya huo uthibitisho. Unaweza ukaenda kukaa. Mungu akubariki sana kwa kile ambacho kimefanyika kwako. Una ushauri gani kwa mtu ambaye ana mgonjwa au alikuwa na shida pia kama ya kwako ya kutokwa damu kwa muda mrefu na amekata tamaa au ameombewa akaona kama bado hajapokea muujiza wake? Una nini cha kumshauri ili kwamba imani yake iweze kuinuka tena?
Mimi namshauri mtu yoyote aliyopitia mapito kama mimi, aamini kwamba Mungu anafanya kwa wakati. Yaani wakati wako ukifika, Mungu anakuonekania kama alivyonionekania mimi, kama vile alivyoniambia nenda Dar es Salaam utakutana na kitu fulani. Ndivyo hivyo. Hata kwa mume wangu bado nasema Mungu. Da. Namshukuru Mungu kwa sababu watu walishajua anakufa, maana wananipigia tu simu, vipi bado? Bado. Nawaambia bado nini? Kwani bado Mama Livo anahema? Nawaambia yeye anahema. Kwa hiyo bado nasema hivi, Mungu asante. Tusiwe na, yani kwa wale ambao bado hawajamjua Mungu, wasimame kwa imani kwamba Mungu anafanya.
Haleluya kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Na kingine, tukiwa na brochure hizi tusizidharau. Yaani ukipata hii usione kama sijui karatasi. Humu kuna kitu kikubwa sana. Yaani ukiamini kupitia hii brochure tu kuna uponyaji. Kupitia hii brochure kuna mambo makubwa unaweza ukayajua. Kwa sababu unaposoma humu ndani kuna vitu ambavyo huvijui unakuta unavielewa. Kwa mimi namshukuru Mungu sana. Brochure hizi nazipenda, nazitunza sana.
Haleluya. Mungu akubariki sana mama kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.